Nimerudi tena marafiki zangu mtandaoni. Mimi naitwa Kasiga Hamisi au Ngosha Pambana, najua mnanifahamu. Nashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia. Leo nimeletea video nzuri kabisa inayoitwa Sadaka. Sadaka sehemu ya kwanza. Kipande hiki ni kifupi tu, bado nitaletea kipande kingine. Endeleeni kunifuatilia wala msikate tamaa. Hata kwa subscribe channel hii. Nitashukuru sana ndugu zangu wapendwa, asanteni sana. Mimi ni Ngosha Pambana, napatikana location Bunjubi Kitunda, Dar es Salaam hapa Mabwepande Road. Asanteni sana. Thank you friends from Mumbai City and Canada State. Thank you friends. Thank you friends from America, black people. Thank you friends. Thank you friends from Ulaya, Romania and Russia, Urusi, Vietnam and Chechnya. Thank you. Yeah, thank you Stati, Korea, South and Korea. Thank you, thank you. Thank you Stati, Burkina Faso, friends. Thank you from Burkina Faso. Thank you friends.
Naombeni wapendwa zangu wa mtandaoni, msisahau kusubscribe channel yangu.
Thank you friends from Kengeja Pemba and Unguja Amani.
Nashukuru sana. Unaweza kunipata tena kwa namba hizo hizo za WhatsApp hizo hapo zinazoonekana katika skrini.
Asanteni sana, nashukuru sana. Nashukuru sana wapendwa mlioko uwanja wa Amani Zanzibar, hata kwa Mkapa hapa Dar es Salaam, hata mtu.
Nashukuru sana. Kila la heri wapendwa, asanteni sana. Nashukuru.
Asante Simba na Yanga, asante. Samuel.
Naam.
Njoo ndugu yangu.
Sawa. Sasa.
Mnaendeleaje hapa?
Hapa tuko fresh.
Ndio.
Safi, hali vipi?
Njema.
Fresh.
Sasa hapa nyumbani changamoto vipi?
Hapa nyumbani pako vizuri kabisa. Changamoto kawaida kawaida. Eh.
Ndugu yangu nilikuwa mgodini huko.
Eh.
Nilikuwa napambana tu. Hela ndogo ndogo nilikuwa nakutumia hivyo hivyo, lakini nilikuwa kwenye mapambano.
Eh. Sawa sawa.
Mgodi umekuwa na maji mengi.
Sawa sawa.
Nimerudi kwanza.
Eh.
Nimerudi na kwa swala la huyu mdogo wetu wa mwisho huyu kwa ajili ya kumpeleka sekondari samefaulu.
Sawa sawa.
Sasa cha kufanya mdogo wangu, sio basi tukae chini tupige pige kwanza mahesabu tuangalie cha kununua.
Eh.
Maana nilikuwa tangu nilipofika usiku nilikosa muda wa kusema na kutafuta tuongee. Si unajua nimefika usiku sana.
Ndio ndio.
Tupige pige mahesabu kwanza cha kununua.
Sawa.
Tunajua Januari kesho kutwa tu. Tuangalie nini tununue.
Eh.
Kuna matilanka sijui na maana si fomu ulielewa.
Eh.
Nikutumia WhatsApp ile fomu.
Eh.
Yani tuangalie tu labda kama kuna godoro na nini.
Eh.
Alafu tufanye hivyo.
Sawa.
Njoo tukae hapa sehemu. Sasa mdogo wangu
Eh.
tuchukue nini? Tuchukue silanga la 50,000.
Eh. Sawa sawa.
Tuchukue na godoro kama fomu ilivyoelezea.
Eh.
Sasa cha kufanya unasikia?
Eh.
We nenda ndani, kachukue kabisa nini? Daftari na peni uje.
Ba?
Kachukue karatasi na peni na hizo hela. Kachukue uje.
Unajua nini? Hapa kuna shida imejitokeza.
Shida gani tena?
Kuna shida, kuna shida.
Nenda tu kachukue. Nenda tu mimi nipo tu hapa utanikuta. Haina hata shida.
Eh. Sawa sawa.
Haya. Bwana mdogo, mbona uingii ndani? Kuna shida gani hapo?
Ndio brother nikwambie tu kweli sio?
Unajua ni mdogo wangu wa pekee kabisa. Ndio maana na upendo na wewe. Nguo umevunjikana, kuna tatizo gani?
Hamna tatizo lolote. Eh.
Basi kama nina tatizo au tuingie ndani.
Unajua blaza? Yaani hela nilichukua juzi Jumapili kuhofia mafundi rangi wasije wakaingia ndani wakazichukua.
Ndio. Basi ukawa umezibeba eh?
Nikawa nimezibeba nikaenda nazo kanisani.
Ndio, ulifanya vizuri sana maana mafundi rangi nao hatuwaamini. Unajua usiwaamini, eh? Usimwamini mtu ambaye humjui. Amekuja tu kufanya kazi tu kwako, ameletwa na engineer. Eh? Pengine ni fundi tu amechukua mitaani, hajulikani. Kweli anaiba. Hmm? Wewe umefanya vizuri sana kutoa nani hela kuenda nazo kanisani. Seti.
Sasa sikia, yaani nilipoenda kanisani, ikawa kule kanisani mchungaji akasema tutoe sadaka.
Ne. Sawa.
Sasa katika kutoa sadaka
Ulifanya vizuri. Kama umetoa hata 50,000 shilingi ngapi inakuwa vizuri.
hamna, sio 50,000. Ina maana mchungaji yeye kasema tutoe sadaka ya kujimaliza yani. Kwa hiyo ile hela nikatoa yote.
Mdogo wangu, umetoa hela yote kanisani kwa kuchangia kanisa, kwa ajili ya kuendeleza kanisa. Unaenda kujimaliza mdogo wangu kanisani. Unajua kabisa mimi ni mtoto wa shule huyu. Mimi unafikiri nitakuwa katika hali gani mdogo wangu sasa? Yaani mpaka mwili kabisa nimechoka na roho. Mtoto wangu amefaulu, Januari itakiwa aende shule. Na sisi tunazidi kufanya ujenzi tu hapa nyumbani, eh? Tunaita mafundi rangi tu tunapaka rangi. Sasa tushangaa watu. Jamani watatushangaa mdogo wangu. Kwamba hawa wanajenga tu, wanashindwa kusomesha mtoto kweli. Jamii mimi nitachukuliaje mdogo wangu? Hela unaenda kutoa kanisani kweli, kuchangia kanisa ndio kweli kwamba mwenyewe kaja anataka hela yake. Hamna jinsi hapo mdogo wangu. Mdogo wangu hapo hamna jinsi. Mtoto wangu amefaulu, nitakuwa aende sekondari. Unafikiri mimi najua umetoa 20,000 30,000. Kweli umejimaliza umetoa hela yote kanisani. Haiwezekani mdogo wangu. Mimi naona mdogo wangu nenda tu kanisani. Wenyewe anataka hela yake. Kama utashindwa kwenda kumueleza, uje uniambie. Itabidi tuende wote, sawa? Nenda kamwambie. Tu unapofikia mwisho, ulikuwa na mimi muda wote. Unaweza kaniita Kasiga Hamisi au Ngosha, jina la maarufu. Nimekumbuka mbali sana. Nimekumbuka michezo ya kukimbizana. Nikumbuka nilipokuwa mtoto mdogo, tulikuwa tukikimbizana, tulikuwa tukicheza kombolela, tulikuwa tunacheza michezo mbalimbali. Kama unavyoona katika mwisho wa movie hii. Haya, asante sana, asante sana wadhamini wangu. Wote mnaenda kunifuatilia, nashukuru sana. Asanteni sana kwa kuwa na mimi. Bado nitaletea movie mbalimbali. Usiondoke, baki na mimi mwanzo mwisho. Unaweza kaniambia ulikuwa wapi michezo hii ya kukimbizana? Ngoja basi na wewe nikukumbushe ulikuwa wapi enzi hizo. Asante sana, asante sana.